Ati rais anatuambia tusiulize watu wa Rift Valley, tusiulize yeye chochote, yeye anajua nini? What does he know? E, nini rais anajua? Rais anajua nini Rift Valley? Na siku hizi haishi Rift Valley sana kama Masaini. Huu bumbafu sisi tumetoka hapo. Na hii Rift Valley tutabadilisha. Hii Kalenjin Nation tutabadilisha. Eti ninajua ati ya nyumbani msiniulize. Kwani tulipiga kura kupigia kura sababu tusiulize nini? There are things we made agreement with him. He came to Baringo, tukafanya agreement na yeye. Akaenda Uasin Gishu akafanya agreement na watu wengine. You see? Akaenda Kericho akafanya the same. Sikiza, yani hatuwezi shika ng'ombe watu wengine wakikamua. Never. Ni nini yeye anajua? Ni nini rais anajua? Hiyo sisi hatujui. Aenda danganya watu wengine, lakini asikuje tena kudanganya jamii ya Rift Valley. Alikuja Baringo akasema, ho, nitamaliza hii mambo ya banditry. Every week two or more people wako kwa mochari, alafu unatuambia nini? It is enough, guys. Kalenjin Nation haitakuwa tu ati ni political security, ati jamii anatumia kama shield ya political security yake. Na wengine hapo wenye wanaongea hapa, tulikuwa pale, tulikuwa goon ya Ruto, tumekuwa goons, tumekuwa cartels ya Ruto, tumekuwa goon ya Ruto, tumekuwa brokers ya Ruto, tumekuwa kila kitu ya Ruto. Ni nini hatujui kwake? Wengine watoto hapa wajui. Tulitoka pale, we are legends when we know him. Mr. Ruto, please, please, Marakwet walikupigia kura, Tugens walikupigia kura sababu ya insecurity, nothing else. We don't need anything, hatutaki kitu ingine. Hii bumbafu ya ukina Sudi wanaongea matope pale, huo sijui nini nonsense. Eti unakuja Rift Valley ati jibaka mote bene. Tunataka tuulize nani? Tuulize Mungu. Tunataka maendeleo, Mr. Ruto, tunataka maendeleo na si tafadhali, tunataka maendeleo. Huwezi chukua maendeleo Nyanza na uwache Rift Valley, huwezi. Hapa Baringo unakuja unatupatia CS ya gender. Sisi watu wa Baringo tutairi wasichana, ungepatia Duale. Watu wa Baringo, we don't have even gender based violence, GBV in Baringo. Unatupatia gender ya nini? Si ungepatia Duale mahali wanafanya hii mambo yote. Madharau itaisha. Let me teach these small guys, hii mabloggers wanajifunza. Some of us were legends, eh? And we no longer fear. Kama tulisurvive wakati wa Kibicho, this is nonsense. Hiyo Baringo nitaingia next week. Baringo hiyo nitaingia next week. I'm contesting Senate seat, hiyo senatorship ya Baringo. Na UDA haitakuwa Baringo. Kuna bloggers kutoka Uasin Gishu, wao sijui wapi, wao sijui ya masenators, wao ya wabunge ambao wanafanyia kazi Ruto. You know, leaders ya Kalenjin wamekuwa wafanya kazi ya Ruto. Yes sir, yes sir, everywhere. Tutapatana ground na tutanyoroshana safari hii. Hakuna ujinga kama vile unatufanyia saizi. Na Ruto, tafadhali usikuje Baringo kuja kusema ya nyumbani hapa. Eti ya nyumbani Baringo najua, najua nini? Saizi kuna mtu mochari. Last week kuna watu wengine wako mochari. Every day injuries. Kuna more than 100 widows wamewachwa juu ya banditry. Mnatudanganya mpaka lini? We no longer fear anyone. The fear is gone. We respected you. Tulikujenga kama jamii, Moi alikujenga from nowhere after kumaliza university, lakini hatujaona matunda yako Baringo hii na Rift Valley hii. You have done nothing. Kila siku unakuja unatupatia vitimbi na sarakasi ya tu, oh, sijui hii ya nyumbani msituambie, yani ya barabara ya kwenda Garande, ya kwenda Mochongoi hatuwezi kukuambia, hatuwezi uliza maendeleo wewe.
Ati wewe unajua, unajua nini? What do you know? Hatutaki uongo tena. Hatutaki uongo Kalenjin land. Never. And next week, as I promised you guys, next week nitakuwa Baringo sasa. Siasa itaanza, imeanza rasmi. Senator Cheptumo died. He was my friend. And 40 days ilisha last week. Nimeongeza siku 10 ya heshima yangu na yeye. Next week tutakanyagana ground. The fear is gone. We respected President William Ruto for long and it is enough, guys. Hatutaki hiyo uongo tena. Unaenda Nyanza unapatiana maendeleo, unaenda wapi unapatiana maendeleo, mabilions Mombasa, ikifika nyumbani unakuja unatuambia ati ya nyumbani tusikuulize na ni 2.5 years zimepita. Unataka tukwambie nini? Nini unajua? What do you know? Ile maendeleo inaendelea saa hizi Uasin Gishu ni constructions ya shamba yako na biashara zako. What else is going on in Rift Valley? Ai, alafu wengine hapa ati naogopa Ruto, no. Sisi hatukuogopa Uhuru. Hatukuogopa Kibicho. Tukuje tuogope Ruto tena ni nyumbani? Tunaogopa kwa nini? Na nimewaambia tumekuwa goons yake. Sisi ndio tulipigana, tulikuwa goons ya Ruto. Tulipigana na watu Kenol, tulipigana Kisii, tukapigana Bungoma, tukapigana everywhere. Tukuje tuogope nini? Na tuliweka sisi, tuliweka kiti. We need development. Mambo ya kuambia kila siku Kalenjin Nation ati ya nyumbani najua, hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Usituambie tena, usikuje Rift Valley na kuja kusema ya nyumbani usituulize. Better ukae. Usikuje nyumbani. Never. We no longer value even. What have you done? 2.5 years. Track record Rift Valley hakuna. Na unasema ya nyumbani hii mote ebe na mpaka ongen ingine, unajua nini? What do you know? Ati sisi ni watu wananyonya matiti, alafu unataka kuja kutuletea kitu inakaa kama kamba imenyonywa, maziwa imeisha. Never, Mr. Ruto, President, my friend, we risked our lives. Wengine sisi tungekuwa Yala. Kama singekuwa mwerevu mimi GK Malema, mimi ningekuwa nimeuliwa kitambo sana. Lakini nikakuwa mwerevu, nikakuja kujificha Kinungi for 1 year. Nikiisha Kinungi pale Munyu. Nilikuwa nakaa Kinungi, nikijificha. Lakini sasa hivi mnatutishia nani hapa? Ati unakuja, yani, do you people really know that there is a ward in Baringo inaitwa Saimosoi, imechukuliwa na bandits? People have been killed, people have been maimed, ng'ombe zinaenda, na vile Baringo walikuwa wanampenda yeye. And the whole world is now going to, yani inaenda kwa bandits. Alafu mnakuja kutuambia hapa ya nyumbani tusiulize. Tusiulize nini? The other day mlikuwa Tiaty, he was in Tiaty Chemolingot. Na akaambia wabunge, tafadhali, don't mention anything about insecurity. Na hakuna mbunge aliongea pale kuhusu mambo ya insecurity in the region. Marakwet wanauawa, Pokot wanauawa, pande ile ingine, Turkana the same, mpaka siku hizi media are not even highlighting anything of insecurity. Ndio mnyamazishe, mnanyamazia nini? We know everything. You see? Na hii watoto, nimeona watoto bado wadogo hapo wameajiriwa juzi, wamewekwa kwa WhatsApp group za kutusi Malema. Mimi ndio senior, mimi ndio baba yenu. Mimi ndio baba ya bloggers, mimi ndio baba, mimi ndio legend. Sisi tulipigana na goons. We were goons ya Ruto, tulipigana. Kenol tulinyorosha goons mbaya sana. We were goons, tukapigana. Tukaenda Kisii tukapigana. Tumekuwa Bungoma tukapigana. Tumekuwa Kisumu Kondele tukapigana. Mnatuambia nini hapa? Kama ni kuwa goon, tumekuwa goons. Kama ni kuwa cartels, tumekuwa cartels. Kama ni kuwa brokers, tumekuwa brokers. It is enough. Hakuna kitu hatujui Ruto. Ruto, ile heshima tunataka tu tukuambie rais, tafadhali, we elected you kuja kufanyia sisi kazi. Hatutaki kitu ingine. Hatuna deni na wewe. Nenda fanye biashara zako. Nenda ukaharibu ile mambo, fanya vile unataka kufanya. Ingine kama Sudi, chokora. It's not about anything. The moment nitaona insecurity Saimosoi, watu wa Saimosoi wanaishi kwa amani, I will respect you. But so long as watu wa Saimosoi na Partapa every week, watu wanauawa, mtu ako mochari every week, watu wawili moja, watu wawili moja, every week wako kwa mochari.
Unafikiri tutakusifu? Eti usituambie. Tusikuambie kwa nini? Sababu unakaa na amani. Umehama uko Lolgorian. Umehamia Lolgorian. Masaini, umewacha nyumbani hapa. Watu wanauawa kila siku. Watu wako kwa mochari kila siku. People are crying, widows, orphans. Alafu mnatuambia tuheshimiane, tuheshimiane nini? We cannot. We cannot. Next week nitaingia Baringo next week. Na mambo ya kupembelezana imekwisha. Hii wabunge ya Baringo hii, kama mnataka kwenda kufanyia kazi Ruto, mwende kafanyia kazi Ruto huko Nairobi. We don't even want you. It is about Baringo first. It is about jamii or Kalenjin first.
You are watching Wasos TV.